Haleluya. Nataka tutainua mikono dakika moja kuombea kanisa la Mungu ambalo ni kanisa la mtumishi wa Mungu TB Joshua.
You lift up your hands for 1 minute to pray the Church of God, which is the church of the servant of God, TB Joshua.
Sema amen.
Amen.
Bwana ameshamtoa na amelala katika Bwana,
The Lord has already taken him and he is sleeping in the Lord.
lakini kanisa la Mungu linaendelea.
But the Church of God must continue.
Sema amen.
Amen.
Ni njia duniani, ni njia ya kupita.
In the world is the way to pass.
Upo, siku nyingine haupo, lakini hajafa, amelala katika Bwana.
You are there, and next day you are not there. But he's not dead. He's sleeping in the Lord.
Wangapi wanaamini
How many believes?
neema ya Mungu iko naye?
The grace of God is with him.
Ameifanya kazi ya Mungu vya kutosha, ametumika katika wito aliopewa.
He has done his work of God enough. He's been using his calling.
Wakati unafika, Mungu alichokupa unapokuwa umemaliza, inakubidi uondoke.
The time comes. What God gave you, when you finish, you are supposed to go.
Mwingine anasema mbona ameondoka kijana, hajazeeka sana.
Say he had left young. He's
Tunalobaki nalo, tunamshukuru Mungu kwa kazi aliyoifanya duniani, ndio jambo kubwa.
what we remain with. We thank God for the work that he did in the world. That is the great thing.
Lakini tuwaombee hao waliobaki, Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki, katika kipindi cha kupitia haya yote.
But let us pray for the people who are remaining. God to energize them in this time that they're going through things.
Amekuwa ni mtumishi, kiongozi wa watu wengi duniani, na amesaidia maisha ya watu wengi kubadilika kwa neema aliyopewa na Mungu.
He's been a servant, a leader to many people in the world. He has helped a lot of people's life to change for the grace that he was given by God.
Sema amen.
Amen.
Amekuwa baraka kwa mataifa, hata nchi yetu yamekanyaga.
He has been blessing for the nations. Even our country has stepped here.
Sema amen.
Amen.
Hatuna la kusema wala hatuwezi kumuuliza Mungu maswali.
We have nothing to say.
Kwa nini?
We can't even ask God why.
Yeye ndio anajua.
He knows.
Amemleta, ndio anajua.
He brought him. He knows.
Na mwaka huu hatujui Mungu nini alipanga, lakini Mungu mipango yake ni miema.
And this year, we don't know God, what he planned. But God, his plans are good.
Na Mungu alituambia huu ni mwaka wa nini?
And God told us this is the year of faith.
Sema wa imani.
Say the year of faith.
Maana yake ni mwaka ambao tembea kwa imani, usitetereke na lolote.
It means the year that walk with faith. Don't be shaken by anything.
Mshukuru Mungu, endelea mbele.
Give thanks to God and keep on going.
Alikuwa kwenye huduma na partners wake, ameongea, amemaliza.
Yesterday he was serving. And his partners, he spoke, finished, he went and slept.
Alipomaliza huduma ameenda amelala. Mtu wa Mungu anaondokaga hivyo tu.
A man of God lives like that.
Sema amen.
Amen.
Anaongea maneno kama vile akwagi, ni kama anakuaga, huyo ameenda.
He speaks as if he's saying bye or not, and then he leaves.
Sema amen.
Amen.
Wanasema tulikuwa naye jana, tulikuwa naye, ameenda.
We were with him yesterday. He has left.
Sema amen.
Amen.
Mungu akutie nguvu wewe, Mungu awatie nguvu watu wa Synagogue Church.
May God strengthen you. May God strength from Synagogue Church of All Nations.
Sema amen. Mungu awatie nguvu wote.
May God strengthen us all.
Tuinue mikono tuombe.
Let's pray.
Omba katika jina la Yesu Kristo. Omba unavyoweza kuwaombea.
Pray in the name of Jesus. Pray as much as you can.
Omba. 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 Ombea kanisa lote la Synagogue Church.
Pray for his church, for the Synagogue Church.
Ombea watumishi wanaofanya kazi naye.
Pray the servants that have been with him.
Ombea mke wake, ombea mtoto wake, watoto wake.
Pray for his wife. Pray for his children.
Ombea.
Pray.
Omba.
Pray.
Baba, katika jina la Yesu, tunaombea huduma ya Synagogue Church ambalo walikuwa wanaongozwa na mtumishi wako TB Joshua na watu wote ambao walikuwa wanajifunza kutoka kwake.
Father, in the name of Jesus, we pray for Synagogue Church that was led by your servant TB Joshua and all the people that they were learning from him.
Baba, ukawatie nguvu.
Father, may you energize them.
Baba, ukawape neema.
Father, may you give them the grace.
Baba, ukawape faraja na amani.
Father, may you give them may peace that is may it keep their hearts.
Amani yako ipitayo akili zetu ikahifadhi mioyo yao, ikawape amani na ikawape amani katika jambo hili.
May it give them peace. May it give them peace in this thing.
Ukasimame nao, ukawalinda watoto wako, ukawabariki watoto wako, ukawape neema katika kipindi hiki mpaka mtumishi wako atakapolazwa.
May you stand with them. May you protect his children. May you bless his children. May you give them grace in this time until he is rested.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba neema yako Mungu.
In the name of Jesus Christ, we ask for your grace, God.
Amen.
Amen.